TV online, kama wewe ndio ulinitafuta, ndakupa condition zangu. Kama mimi nilikutafuta, nipe condition zako. Nakutafuta, sawa? Alan Indundi, niko na shida tufanye interview na taongelea albumu yangu. Uko fasi gani? Ye Champagne vraiment apita wezekana mwa ile jour niko busy sana, kuna kazi moja nikamata, ni kazi gani? Ni kazi hivi na hivi na hivi. Na mimi naona niko na besoin yako sana, ile interview tukifanya itasambaza kazi yangu. Ewa deal uko nani, deal gani? Ewa uko kadili kama hivi ka 50,000 kana ni bloquer, mimi ndakupa 60,000. Muniachie, muniachie, muniachie mpenzi wangu. Oh baby, nakupenda sana. Yee.
Tuimbie Marcelina.
Marcelina, Marcelina, yumiruwande Marcelina. Iyo, jenda gukunda, manuranura, kama maoro, turi kumwe nuva, ni mu paradiso. Anana sasa ya jina, balikutana na sema, vitu vya mulofa vya zamani.
Mana
Nani? Tunataka Zuchu, biko wanatufinya hapa hapa. Kisha na watu yote, sukari, sukari, sukari. Mtu anafinywa ajabu. Iko na tufinya ajabu sana kuya hapa nabeba mamilioni.
Another day, another blessing with another guest. My name is Alan the Real. As long as you know me, urabizi yuko nama nkuzanira bimwe mu bintu bimeze fresh ku baririmbyi bariko barakora, babandi bariko baragenda berekana ubushobozi bwabo muri muziki wa 257. Iyi nayo ni Indundi TV yamihari kugira ngo ikuzanire bamwe mu bariko barakora. Urabizi, je ndafise ndabishiramwe inguvu, ariko Indundi Magazine ikabishiramwe inguvu, yaba kuba upcoming ahanini ibice byinshi nivyo nama ndakuzanira. Narakweretse bamwe mu baririmbyi bariko barakora neza cyane, narakwemereye yuko nzoza ndakuzanira n'abandi babandi bibagiwe canke babandi batariko barahabwa akanya kandi bafise impano. Vuba cyane ndakuzanira umwe mu barapa batigera bahabwa agaciro, afise freestyle nyinshi, yitwa Mr Champagne. Turi kumwe no munsi ni umwe mu baririmbyi ubona yuko bariko baragerageza kwerekana inguvu zabo n'ubushobozi bwabo. Ijambo subscribe narakwemereye yuko ariryo tubandanya gukora. Indundi.com nayo irahari kugira ngo ya makuru yanditse abandanya aza. Champagne amaze iminsi ariko aravugwa ko menshi, ama TV online yoyo hatanguye kuza amwe ma polemique, bimwe bivugwa ati Mr Champagne atanguye kuzana beef canke challenge ku bamenyesha makuru bakorera ku mbuga ngurukana bamenye, bivanye n'ivyo wewe yita yuko vyo biriko biramanura izina canke ama strategy agiye gukoresha ku muziki wiwe inyuma yo gukora album ikaba yaheze, akaba ariko arategura amasanamu no gukora indirimbo Marcelina. Mbega ibimuvugwa ko nibiki? Nakupa salamu mzee.
Hey, safi sana, ni aje?
Fresh wazima.
Ya, poa poa.
Marcelina mzima kweli?
Marcelina iko poa. Marcelina mzima mwimbo au mtu?
Sio tunasema Marcelina. Ule Marcelina wako.
Ya, Marcelina. Marcelina wangu. Marcelina wangu manaki
Wewe unajua mwimba, unajua mtu
nyimbo? Ya.
mzima? Tano unamuona kweli anazunguka wanamsifia au
Ya, anapigwa kwa radio, video naona watu wanasema iko safi, kila kitu poa, kama kawaida.
Marcelina na ni hatari kweli?
Ni hatari kweli jina ya album.
Na ni hatari kweli.
Na ni hatari kweli. Ya.
Unaona imezunguka watu wanaitegemea, wana hamu nayo, au ni vile vile tu Mr Champagne mpaka apige mbwembwe njo waanze kumsikiliza?
Mercedes ishaisha. Na CD ya mwisho mwenye alichukua anaitwa Seibanga. Unajua mimi niko artiste musicien mwenye sipende kuongea sana. Ila mimi napenda niongee kweli. Mbwembwe watu wanasemaka mbwembwe. Mais kuko siku watu watakiona kumbe huyu jamaa alikuwa na vision fulani. Unaelewa? Yeah. Kiufupi naweza nikasema sitaki kuongea mingi kwanza saa hii, juu tungeki tunaanza emission. Isikionekana kama wanasemaga, ndio wanasema mtu ndio kuona kania, una comprendre? Donc tuendelee kwa na emission mais vya kuongea vikingali vya mingi. Okay.
Lakini kuna neno unasema urazi Jesse nigera nchiko Kirundi kinapanda siku hizi. Unasema ngo huyu jamaa
Chaque détail, caméra chaque détail compte.
piko siku atakomprendre jamaa alikuwa na vision. Ili mimi nisije kusema vision yako wakati haupo tena hai, huenda mimi nikakutanga au wewe ukanitangulie. Vision ya Champagne ni ipi?
Vision ya Champagne ni kuchanger muziki ya Burundi. Muziki ya Burundi tuitoe kwenye iko, tuipeleke fasi nyingine. Na ile kuitoa kwenye iko tuipeleke fasi nyingine ni tusaidizane. Siwezi nikaweza mimi mwenyewe. Na sa mtu unaanza projet ya kitu, watu wanakuona vile popi, wanakuona tente, bakuongea wanaongea, bakutukana banakutukana. Sa ile rêve yako inakuwa kwa réaliser, baanza ku applaudir. Ule jamani hatari. Rêve yangu mimi ni nini?
Miziki sio kutukanana. Unaelewa? Miziki ni business. Tuko tunaviser ma televizio za nje juu itangaze mziki. Tunaviser popularité ya nje juu mziki iende mbali. Ni vigumu sana un Américain aikale tu anze sikia mwimbo uko natukanana. Msanii fulani hivi na hivi, oh sijui kama iko na maseti, aseme anasemaka iko na seti milio, sijui hivi na hivi. Pourquoi tu chantes ça? Binakusaidia nini? Binakufikisha wapi? Et tu gagnes quoi? Rien du tout. Roho mubaya na bwivu. Sijui msanii fulani arudie kwabo Kongo. Okay, sawa, akirudia Kongo unaganye nini? Unafika wapi? Inakusaidia nini? C'est la musique. Sawa. Ukiambia sema par exemple comme ça fait comme msanii mwaliimba nyimbo eti sijui Mr Champagne anasema ko eti anakia saidia muziki, usiende saidia kwanza ya Uvira. Arudie kwabo. So kiniambia mimi nirudie kwetu. Maana ambia Burundi na yeye irudie na kwa. Juu unakuta eske ega unaya kwa kitu kinaitwa challenge na kitu kinaitwa Afrique. On est ensemble. Hakuna mtu mwenye anakuwa naishi yeye mwenyewe papa. Jamais. Kila mtu iko na besoin na mwingine, kila mtu iko na besoin na mwingine, kila mtu iko na besoin na mwingine. Nations Unies iko hapa, unaiona Nations Unies iko na kazi yake fulani. Ukienda pale Asiatique unakuta wale wanachuza chuza ile mabitu pale, biko mu business, wanafaa bitu ya hivi na hivi na hivi na hivi, binasaidia huku na huku na huku. C'est comme sasa kusema kama muziki Na pia na uchumi wa nchi.
Pia na uchumi wa nchi.
Alors kifupi ni nini? Tutoke kule turudie hapo kwa hiyo swali ya kusema vision ya Champagne. Vision ya Champagne ni tusaidie miziki ya Burundi tuipeleke mbali. Tuipeleke mbali zaidi, sisi kwa sisi tunaweza tukasaidiana kivipi? Unajua leo kuko generation ya mingi ya bajene banakwambia ke kama na mie leo nakuwa najiintéresser sana kufuatilia miziki ya Burundi sana. Champagne tu fais partie. Comment? Wakati unafanya ma video yako ya kushauri batu ya ku nona unashauri batu, sometimes batu wakikorogana hivi na hivi, unaongelea batu ya Bulaya, unaongelea batu ya huku na huku, badada tunamisi ma Snapchat yenu wakati ya macorona inafanya East Africa nzima, Kenya, Uganda, Rwanda, sijui Tanzania, batu ya Maetazini, Londres, Canada, banasema ewa nani wazone Champagne, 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 bote banafika wanajiintéresser na Champagne. Sasa wanajiintéresser na Champagne. Champagne anafanyaka nini? Ni comédie tu? No, ni artiste musicien. Artiste musicien wa wapi? Wa Burundi. Déjà basema artiste musicien wa Burundi, unakuta déjà kila mtu anakuwa anajiintéresser ayue est-ce que Champagne ashaimba na nani, anafanyaka anatumika na nani Burundi, kuna wasanii na Burundi na nani hivi na hivi na hivi. Unakuta inafanya watu wengine wafika. Sasa una problème ni nini? Ukiongea vile, ah, katoke kule kapenda kujitapa. Mais c'est la réalité. Alors tuchikaze, tufanye hicho kitu kiende mbali zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, tufanye macollabo, tusaidie, tuache vitu ya kutukana na vitu ya bulofu. C'est ça.
Yes, c'est la réalité. Wewe unasema kama ni réalité, wenda na mimi naweza nikasema ni réalité, wenda naongea naweza kasema ni réalité, na ule mwenye anakuchukia naweza kasema ni réalité, mais hawezi akaonesha ukweli wake. Ukweli unabaki tu moyoni. Sawa, Champagne, ushafanya miziki mingi, leo hii una trend tena. Kuna wakati uliwahi muziki ukashuka kidogo, lakini Champagne akabaki anaonekana kwa zile video kwa kushauri watu na akatembea sana East Africa. Leo hii unakuja na album. Kwanza ilikuwaje kufanya album? Tuongelee album kidogo, kwa sababu nimetizama ni mwezi mmoja tu na nimewahi kusoma posti yake ya kuwa yako kwa kuwa mganga amekukataza tena kuimba muda mrefu. Ilikuwaje kumalizia album na wakati umepewa sharti ya kupumzika kwanza?
Kupumzika ilikuwa ni kutokana na madawa fulani nilikuwa natumia. Baada ya kutumia ile madawa ikanisaidia. Unajua ya ilikuwa ni problème ya gorge. Alors kitu kingine na problème ya kuchoka, kutravailler sana mu studio, na travailler sana silali, ikaniletea kilikuwa mchoko yani. Mais madawa sana nilikunywa madawa nikasikia mwili nakujia en forme, na pia nilikuwa pumzika na ile magonjwa ilikuwa nikuta baada ya kutumika sana. Unaelewa ya. Donc kiufupi naweza nikasema que Champagne kuna wakati ilifika Champagne alikuwa haiko ku game sana. Nadhani ilikuwa ni 19 2019 peut-être, parce que 2020 nilitravailler sana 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 sana, ndio nilitoa makizunguzungu, nilitoa ma Love You, You and Me, nikatoa makinanguka.
Yeah. Mr Champagne kiufupi ni kwamba hii album Vision, sawa, enye Champagne iko ndani ni vision ya kuonyesha kama c'est possible artiste musicien ufanye album atoka bakia masingle tu. Utakuwa musicien ayo unabakia masingle kutoka muziki mwaka mwaka kila siku muziki mwaka mwaka kila siku. No, fanya album pour que uvendre image yako, tafuta franga parce que single ni bigumu inunuliwe, mais album inanunuliwa. Tuko na besoin ya franga, unaelewa? Ukitia kwa ile ma Spotify unaona bananunua album, ukifanya ma CD batu banakusupport bananunua album, c'est ça.
Umesema ngo kufanya single ni vigumu sana kupata ule mshiko tofauti na album. Umefanya album kwa siku 30. Kwa nini siku 30 na wakati ungepumzika ukaimba ukaimba ukashika muda? Kwa nini uliamua siku 30?
Siku 30 jo.
Mwezi mzima.
Ah. Niko fort. Niko nguvu.
Lakini ilitaka kukuletea matatizo.
Si bon, c'est ça. Tu nikuexpliquer kitu. Unajua sio blague utumike chanson kenda mu 30 jours. Unaelewa? Ilikuwa nifanya silali, nilikuwa tumika busubuhi, midi, magharibi. Parce que niko fort. Ya kwanza, niko na créativité. Ya pili, niko na talent. Ya tatu, niko niko na inspiration. Unaelewa? Ndio inafanya ile yote, inaleta vile vyote. Yeah, c'est ça, yeah.
Ndio inaleta vile vyote. Na umefanya collabo, umefanya pia ngoma ukiwa mwenyewe. Collabo ni ngapi na ngoma uko mwenyewe ni ngapi?
Kolabo ilinichukua pesa. Kolabo ya Fariaz ilinichukua pesa. Kolabo ya Dully ilinichukua pesa. Kolabo ya Best Life ilinichukua pesa. Kolabo ya Emery Sun ilichukua pesa. Kolabo ya Raflo ilichukua pesa. Na
Sasa nakuwa ngoma ngapi?
zinakuwa kwa ngoma kama tano hivi. Sasa mimi nayaka muziki ni kazi na sikosi franga.
Zote kwa ujumla ni ngapi?
Franga zote ni dépenser. Ah, nikisema sitaki kusema mafranga kuna ni kwa emission ni dépenser.
Nyimbo zote?
Mais nyimbo zote zilidepenser, zili franga zilikula mu nyimbo ilikuwa ma $1300.
Alafu na nyimbo ni ngapi?
Nyimbo moya.
Zote, nyimbo zote ni ngapi? Nyimbo 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay, sawa, nitumika nyimbo 10, nyimbo kenda. Plus nikatiamo kinaanguka You and Me na Kizunguzungu ndio zikakuwa nyimbo 12. Yeah.
Unafanya nyimbo 12, kuna nyimbo 9 ndio za mpya. Kwa sasa Mr Champagne kuna collabo. Unafikiri kwamba tukiachana na collabo ya Farious, sijakuja kuongelea hii collabo kwanza kidogo, acha tuongelee kwa Dully. Collabo umepiga za nje. Unafikiri kwamba itakusaidia nini ukitizama kiwango cha Dully Sykes kwao?
Kwangu itasaidia kitu kubwa sana. Unajua, cha kwanza kwanza, Dully Sykes ni msanii mkubwa, tena ni msanii wa East Africa, tena ni legend wa muziki ya Tanzania. Itanisaidia visibilité na plus kuingiza pesa, na inanisaidia confiance kwa fan parce que baone kama siko nafa blague, donc niko na travailler, donc kazi niko nafanya naijua. C'est ça.
Itakusaidia kufana abafana kutoka Tanzania. Kuna story nimetembelea huko nikasikia kwamba Marcelina wako ni Gygy Money. Gigi ni kiki. Ikawa ni imeleta polemiki kidogo Tanzania. Kwanza Gygy Money, undugu wako na Gygy Money ukoje? Umeshapata na opportunity ya kuongea naye. Je, kweli unampenda ama ni zile skendo?
Kuhusu Gygy Money, Gygy Money kwanza, kitu ambacho kilinifanya nijiinteresse na Gygy Money ni kati ya wasanii ambao hapo Tanzania wanaleta changamoto mu game ya Tanzania. Gisi anavyojituma ni kama gisi mimi nakuwa najituma. Gygy Money anafanya music na ana vivre, donc iko mu monde, iko mu dunia ya ambayo watu wanahitaji kwa sasa. Entertainment bo.
Ni hatari kweli.
Hatari kweli. Entertainment bo vile tu iko mwa hiyo monde. Sasa Gygy Money ni mwanamke kwanza mzuri. Cha pili, Gygy Money ni mwanamke ambaye iko na naona iko na mwili nzuri, iko na shape, kiuno, uno, sawa.
Shape, kiuno.
Anajua kukata kiuno na tena anafanana kitanda ule Gygy Money ni hatari.
Eh, Unyamwezi mwingi.
Ni hatari kweli. Unasikia? Alafu kitu kingine, bidii yake mkazi iko serious na kazi yake. Akipanda ku stage ni mwanamke ambaye kwanza anajua cheza, afu anajua imba. Unaelewa? Mimi Gygy Money kumpenda kwangu, hata sasa akiniambia Champagne tuoane, parcelle yote vyangu vyote vya kunyumba nampatia na wewe.
Kinachokufanya umpende Gygy Money nimekisikia.
Ya, sinchasema ni mzuri, ni mwanamke mwanayoa kazi. Yoke ni mwanamke mwenye sasa hata nikimpatia milioni 10 au milioni 20 au milioni 1000, ndio wanasemaga. Yeah.
1 milliard. 1 billion.
Yani ukimpatia, yani kiufupi tu Gygy Money ni mwanamke ambaye ukimpa pesa anaifanyia kazi fresh na wewe mwanaume unajiretrouver. Yani ni mwanamke ambaye unamuona kama huyu ni mwanamke anayepambana.
Hawa bongo si watu wa mchezo. Je, mshiko wa Champagne ukoje?
Ah, sasa
Kwa sababu mwanamke matunzo itakuwa ngumu hii.
uko unasubiri niongee?
Subiri uongee.
Sasa mimi siwezi nikaongelea kuhusu kimshiko. Lakini kitu cha kwanza mimi ndalilia kwa Gygy Money tufanye collab.
Akija town.
Sawa? Condition yote atasema niko tayari kuifanya. Na nitaenda pale Tanzania mimi mwenyewe nishuke Tanzania nionane na Gygy Money hivi.
Unahitaji kwenda bongo uonane na Gygy Money.
Wewe sio kama mchumba wangu mko foto Gygy Money.
Hii vitu nimekuwa nimekaushia tu. Champagne, kuna wasichana wengi Burundi, hata wabongo wanasema bana tunataka kuwa Burundi. Wewe kwa nini ukaamua kuchagua kule?
Gygy Money si sasa
Kwa sababu vigezo nishavisikia, ana shape mzuri, skendo.
na naimba mzuri. Nataka tufanye naye kazi ya mwimbo. Tutumike nyimbo. Unasikia eh? Mbo sio lazima tupendane, sio lazima tuishi kimapenzi au nini. Lakini cha kwanza kwanza tufanye kazi juu ni mtu mwenye na
Lakini na ikiwezekana mapenzi hauwezi ukasusia.
mie tu kwanza ndapambana nitafute ba manager ba mtoe Gygy Money bamlete pa Burundi afanye concert.
Asante sana. Nafikiri umeelewa hilo. Gygy Money kwa Mr. Champagne ni kama malikia. Vyote anastahili kupewa. Na tunaelekea. Kitu gani kilikusumbua kwa Big Fizzo? Kwa sababu Big Fizzo
Gygy Money ndio mwanamke wa kwanza Tanzania. Hakuna mwanamke mzuri sasa.
Gygy Money tushamalizana naye. Gygy Money ndio mzuri. Ushafanya collab mbili na Big Fizzo. Ya kwanza ni ngoma ilienda vizuri Keskilia, ukaamua kufanya naye ngoma ya pili. Kwa nini? Ulitaka kubebea album? Uliona kwamba hauna uwezo wa kuibeba album, au wewe ulikuwa unajiamini? Ulichokipenda kwake kiufupi?
Niko artiste musicien. Na hapa tuko mgame ya muziki ya Burundi. Na sisi tuko mgame ya muziki ya Burundi, collab c'est normal, ni kitu cha kawaida sana. Sipendi kuwa egoist. Sawa? Kukuwa egoist ni makosa sana mu maisha. Wakati unatumika album, unaijibana wewe mwenyewe, makosa.
Sasa ukafanya album mwenyewe?
Ifat, nisikize bien. Wakati unafanya album, unajibania wewe mwenyewe, ni makosa. Na pako albumu unafanyaga za makolabo, na pako albumu unafanyaga wewe mwenyewe. Hii albumu nilifanya ni ya makolabo. Sawa. Alors, objectif yangu ilikuwa ni nini? Hii albumu yangu kuna pasha kuwa legende wa Burundi na legende wa Tanzania. Ndio ilikuwa objectif yangu. Sawa. Nani legende wa muziki ya Burundi? Tuache hypocrisie. Bakikuwa watatu baine. Est-ce que Fizzo haiko parmi? Bona fa sijibi.
Mimi nakusikiliza wewe.
Si ndio mimi poser.
Unaniuliza?
Mimi nasema hivi, na kuposer question. Sikuwa niposer question. Sisi tuko tunaongea. Eka interview ni kuongea. Nasema hivi, muba legende ya Burundi kama biko wawili watatu, Fizzo iko parmi.
Yuko pale.
Oh, okay. Donc, objectif yangu ilikuwa nitumike na Tanzania na Burundi. Sawa. Legende wa Burundi na legende wa Tanzania. Ndio maana nikamata Fizzo, nikamata na Dully Sykes. Sasa kwa nini ulikimbilia kwa Fizzo usikimbilia kwa Dully Sykes? Jona nikimbilia tu poser question ya Fizzo.
Tungali kwa Fizzo.
Tumeweka Fizzo, tunaanza na Fizzo eh.
Si njoo ngoma ishatoka.
Donc réponse ni kwamba nilipenda mwalimu yangu mkuu legende wa Burundi na legende wa Tanzania.
Kwa Dully Sykes tayari ushajibu na penyewe, kwa sababu tuliuliza Fizzo akaja na kwa nini umefanya na Dully Sykes. Kuna ngoma ulifanya na Bruce Melodie, kwa nini haijahusika? Ingekuwa ni vizuri Burundi, Rwanda na Tanzania, kwa nini haijahusika huko?
Jua iko.
Lakini before tulifanya interview, I don't forget, kwa sababu walifuatilia interview na ulisema kwamba kuna masharti uliombewa.
Jibu. Hakukuwa franga. Ya, ndio maana haikuwa.
Palikosekana franga ya video au ya kuwalipa, kwa sababu mwanzo ngoma mlirekodi na video ilikuwepo.
Franga. Hapa kukuwa franga.
Kwa nini franga zilikuja nyuma na msharekodi?
Eh?
Kwa nini franga zilikuja nyuma na msharekodi?
Unajua kiufupi ni kwamba hapa kukuwa franga. Tusote page.
Tukisote page unatuweka matatani. Tunabaki na yale mashaka. Champagne, kuna watu wengi wapo tayari kukusaidia. Unajua uliomba gari ikakuja. Leo hii ushapata watu waku na kuwa nasikia unaimba wale wakina DJ Kiss na ni watu inasemekana wanasaidia muziki wa Burundi na wasanii wa Burundi wa Super Mario Balotelli na wengineo hatujui. Kwa nini haujaongea nao ili collab ikamiliki? Au unaona haito kufikisha mahali popote?
Mie kama Mr Champagne nafanya kazi sio kwa kumbembelezana. Nafanya kazi ili tuende mbali zaidi. Sawa. Kwa albumu yangu mko collab ya mimi na Dully Sykes, mko collab ya mimi na Fariaz, mko collab ya mimi na Best Life, mko collab ya mimi na Araflo, Emery Sun. Sawa. Njo benitumika nabo. Toke bebe nitumika nabo ndo kwa bali participer. Maana ndo benye balikuwa disponible. Benye bakuparticiper mu album yangu maana bakuwa disponible.
Asante sana. Na unatarajia kuziweka kwa YouTube lini? Kwa sababu leo hii japokuwa tuko tunang'ang'ania Burundi waingie digital platforms hizo za Spotify na nini na nini, leo hii umekuwa na CD, japokuwa hatujajua zilikuwa kiwango kipi, zilikuwa CD ngapi, unatarajia kuziweka YouTube lini na CD zilikuwa ngapi?
CD zilikuwa 200. Zilikuwa 200 CD.
Zikaisha zote.
Zishaisha ya mwisho hii yenye Seija nachukua. Ishaisha zote, mais mimi napata ingine ma demande ya ba fan. Biko anisumbua banataka zingine ma CD. Nishapata demande ya watu kama 20, 25 hivi. Na liste yao niko nao hapo. Nasubiri. Niangalie kanda produce zingine. Je nipatie ba fans zingine ma CD. Ya, ndagenda produce zingine ma CD. Ya.
Kwa nini kuonekana ukipana miziki kwa WhatsApp kwa watu hawako Burundi? Kwa nini hamjatumia email?
WhatsApp na email ni sawa tu. Juu mtumia mu email
Lakini WhatsApp itapoteza quality.
hata ikipoteza qualité haina problem, kikubwa tu yeye isikie tu mwimbo si basi. Baada hata ikikuwa ku YouTube, siku YouTube na wanatesha mwimbo na poteza qualité. Na kwa WhatsApp ni hivyo hivyo.
Kuna franga ulitumia kwa hii albamu yako. Umesema siwezi kusema franga. Lakini CD ziliingiza pesa zipi? Kwa sababu ulisema kuna CD ilikuwa inanunuliwa 3 millions.
Niingiza 3 millions. Yeah.
CD 200. CD moja ngapi?
Est-ce qu'on a kama kuko fan mwenye alikuwa anaishi Etats-Unis anunua CD $200. Ko fan mwenye hapa kuko mtu hapa mwanunua CD mio.
Lakini hapo sizitazidi 3 millions.
Basi kiufupi sasa nakwambia sasa kiufupi basi ishie uisikie pale kifupi pale.
Manake 3 millions ni uongo.
No.
Zinazidi.
No. Mimi nakwambia ni 3 millions.
3 millions. Kuna mtu alinunua 1 million. Kuna mtu alinunua $200 na zilikuwa CD 200. Watu wengi walikuwa Umarekani.
Sasa au kama kwa mtu alinunua CD ku 200,000 kuna ni ku 5000 utajuaje?
Yawezekana. Champagne.
Sikutia bei ya CD. Nisema kila mtu anunua bei yake.
Champagne, Champagne, tunaenda sasa. Kuna hizi mbwembwe na hizi fujo kwa TV online zimeanza kipindi unamaliza show zako za downtown. Ukasema siwezi kufanya interview na TV online yoyote, huenda ikawa platform au Indundi. Tayari ushafanya interview na NGM, hicho kipindi ilikuwa imesimamisha kazi, lakini kwa sasa imekuja. Kwa nini kusimamisha kazi na TV online mbalimbali? Kulikuwa tatizo lipi?
Okay, hiyo swali niliwahi kusema kwamba kama nishimamishaka ile ma interview ni juu nilionaka kama nilikuwa nilifanya organisation ya ma concert yangu sikupata support ya ma TV online sauf ma radio na ma television zilikuwa zinaongelea kuhusu ile concert, mais ma TV online kulikuwa presence tu ya Indundi na platform. Nikaikala chini nikasema pourquoi nikuwe munafiki? Journaliste akinitafuta tufanye interview nimkatalie tu bila nani yoyote, bila yani kiyoyote kusema kuna mkatalia tu, no.
Bila yeye kujua.
Acha nimwambie, niongee, nikuwe wazi, tuache unafiki. Mwatasirika atajijua ni maisha yangu, mimi sitaki.
Ndio nikasema nafanya interview na media online inanisupport. Media online yenyewe ni support, sifanye nayo interview. Sawa. Donc bale ma media ziliweza ni support concert yangu. Indundi na platform ndio zitani support, ndio zitafanya nazo kwa ma interview. Zile zingine sitaki. Balielewa kama media mingi kwa nipigia simu, banasema wana comprendre bwana hivi na hivi na hivi, nabambia na expliquer. Hiyo ikapita.
Hapakuwa shida yote kile kipindi.
Boko ba journaliste benye balijidoga, mais kawaida c'est normal.
Hapo unasema c'est normal, lakini hauoni kama itaziwia kupush kazi zako sana kufika mbali? Kwa sababu hizi mbili hazitaweza kuwapatia raia wote. Huenda piko mwenye iko abone kwa Tip Top, kama ni Tip Top TV, Hit Top TV, kuna Abuja Hit, kuna hizi zikina Isaac. So na kama huenda kazi zako hazitasambaa tena.
Nikurudile tena, nikurudile kidogo. Nasema tena hivi. Kama nilikamata platform na Indundi, c'est parce que ndo benye balikuwa biko banani promouvoir. Sio kama unaelewa. Donc ile ma media ingine ilikuwa aini promouvoir. Mais nilikuwa niko na niko na mimi nasikilika. Donc ça sert à rien tuishi nabo mu hypocrisie juu bakwa banisaidie kitu.
Kwa kuwa wewe ukifanya vitu vya base njoo wanakutafuta. Ikiwa wewe unawahitaji hawakutafuta.
Donc bananiutiliser. Wakati bananiutiliser, banataka mie nifanye kitu kwabo bafaidike, ila mie bataki kunifaidisha, tu vois. Alors ça sert à rien tuendelee na kutumika. Tuache hypocrisie. Unaona? C'est la raison pour laquelle donc niliona hata kama nikiba stopper, abata nizuia kitu sawa mkarriere yangu juu abakuwa bananisaidia kitu, tu vois. Donc ilikuwa ni émission, balikuwa na besoin yangu ndio banani tunafanya émission. Mais au tuna banakamata temps, banaikala fasi moja biko banaongea, tu vois, Champagne alitoa mwimbo mpya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tuende hivi na hivi na hivi, concert ya Champagne itakuwa siku fulani, mwende hivi na hivi, ba poste hivi na hivi. Non. Tu vois? Abafanya bana muda ya hivyo. Lakini wakiwa na besoin yangu tufanye interview, bananiita tufanye interview. Tu vois? Donc balikuwa na besoin tufanye interview na banitafuta, tuko wapi tukukute, tukuta wana hivi, tunataka interview hivi na hivi na hivi. Pourquoi ça mko na besoin yangu ndio mnakuya? Mais nikifanya kitu hamtaki kukifanyia kazi. C'est la raison pour laquelle nilikuwa nilistoper. Mais après hivi nilisha
Ulishaachia, umefungua lakini umetia sharti. Tunataka kujua sasa tufunguke, kwa sababu yale maandiko yanaweza yakafanya mtu asielewe vizuri. Ili sharti la kufanya interview na TV online ni sharti zipi?
Okay. Mimi niko artiste musicien. Mimi nafanya kazi. Acha kwa niseme bei nilikuwa niliongea. Nilikuwa nilisema natoa condition. Sawa, hapana ku radio au ku television, TV online. Kila TV yote iko na shida ya kufanya na mi interview. Niko tayari tufanye interview bila tatizo hata hii. TV online, kama wewe ndio ulinitafuta, nitakupa condition zangu. Kama mimi nilikutafuta, nipe condition zako. Nakutafuta, sawa? Alan Indundi, niko na shida tufanye interview, nataongelea albumu yangu. Uko fasi gani? Ye Champagne vraiment apitawezekana mwa deux jours niko busy sana, kuna kazi moja nikamata. Ni kazi gani? Ni kazi hivi na hivi na hivi. Na mimi naona niko na besoin yako sana, ile interview tukifanya itasambaza kazi yangu. Ewa deal uko nani, deal gani? Ewa uko kadili kama hivi ka 50,000 kana ni bloquer, mimi nakupa 60,000. Sawa, nataka nitangaze kazi yangu. Nazitia chini, nisaidie please kuya. Sio kama unaelewa bien.
Nakupata hapo.
Okay. Na toa ile 50,000 ni 60,000 yangu paf. Donc ile 50,000 yenye ulikuwa na viser kule, si unaieba. Sasa bitakuwa wewe ubakie ukuye huku tufanye interview hata kusaidia kitu, mais wewe ni promouvoir kisha uache deal yako.
Kutilia 10.
Unaelewa? Itakuwa ni vigumu. Bora nikuoneshe kama utafaidika hiyo 10,000. Unaacha hiyo 50,000 unakuwa unanisaidia mie kazi yangu ifanye nini? Tui promouvoir. TV online. Uko na besoin na mi Champagne. Na unajua kama tutafanya émission, soit tutaongelea kitu fulani, tutafanya base fulani pour que views ingie, comme ça franga iingize, uingize franga kwa ile TV online yako. Sasa mimi en tant qu'artiste musicien, na mimi kama niko na jina yangu, na mimi natumikaga na vendre sura yangu, natoa franga juu nikue gisi niko. Tu vois? Eh bwana, hakuna shida. Nakuya lakini tile karibira. C'est très simple.
Hapo hapo. Kuna kakitu kanakuja hapo. Nije tufanye interview, utengeneze buzz, uingize views.
Ingize franga na mimi peke tena nijitile karibira yangu.
Wapo
Donc wewe unaingiza franga na mimi tena naingiza karibira yangu. Donc nakuya kuwinisha. Hii hatari kweli.
manake zipo TV online zinaweza zikamwambia msanii mtengeneze buzz mwa interview.
Si beze sinatengenezwa maka wika beze inatengenezwa. Siko mabeze mingi hapa niko naona za bulofa kwa tengeneza. Uzazi sibioni. Oh, wasanii biko wanaanza pigana vya bongo.
Akiziba. Wamepanga.
Sasa walipanga. Sasa walikutana na sasa ya jina. Walikutana na sasa vitu vya bulofa vya zamani.
Manake unasema wakitaka tutengeneze bezi, wakitaka tutengeneze bezi, wanijazie gari.
Wakati biko tengeneza ile mabeze, wakati biko tengeneza ile mabeze, bako wanakumbuka wale artiste nao wanaangalia ile quelque chose. Unakuta ile artiste iko na familia, iko na watoto. Sasa wewe ushamfanyisha ule ushamtumikisha vile, wewe unaingiza franga, kisha yeye anabakia vile vile hata different. Msaidiane, ni kusaidiana tu, on est des frères. Unamsaidia na yeye bwana. Bwana kama sina wewe kwanza tai kidogo. Unakuta wewe uliingiza par exemple 200 300 dollars, mupatie sana hata 20,000.
Manake vile vitu nataka kuuliza wewe kama artiste musicien, haviharibu CV ya mwanamuziki kwenda kumpangia kupigana, kwenda kumpangia kulewa, kwenda kumpangia maneno ya kuongea
Kila mtu nafasi yake ya kutumika. Mimi kwangu siwezi nikafanya kivyangu, siwezi nikafanya hivyo vitu ni vya bulofa.
kivyako?
Tuka mimi tunasema niko apigana, niko apigana John. Est-ce que kama kupigana kwanza unatoa image gani mu population? Eka wakati uko artiste musicien, cha kwanza ujue kama uko kioo cha jamii. Est-ce que kama uko musicien, kuna vitu unafanyaga watoto badogo wanakuwa wanafuatilia munyumba. Mumanyumba mulupango unakuta mtoto anarudilia wenye ule msanii anafanyaga. Mie nishafika fasi. Mama mwana analeta mtoto wake. Kisha anamwambia mtoto wake, "Papa, dis comme il dit." Ni hatari kweli. Mtoto anarudia mimi nasema. Ni hatari kweli. Kisha anacheka. Donc ukikuwa artiste musicien, uko kioo cha jamii, una image yako inaenda mbatoto. Alors wakati inaenda mbatoto, tu dois être exemplaire. Sa wakati uko unapigana maana unataka fundisha watoto wadogo nao wakwenda pigana.
Ukifanya vibaya, mtoto anafanya vibaya mbele ya mzazi, mzazi anasema fulani,
Che anafuatilia msanii fulani. Donc tu dois être exemplaire. Uko kioo cha jamii, kuwa exemplaire. Wakati unafanya interview, toa neno, ongea maneno ya lazima. Ukifanya clip, valisha mwanamke bien. Sio bavalisha buchi, sio bavalisha buchi, sio inasaidia nini? Ushaona mtu mzima unavalisha mwanamke buchi, kaleso.
wewe mwanaume unavaa
Wewe unavaa kwanza mwanamke unavalisha kaleso. Tu cherches quoi? Quel avenir? Qu'est-ce que tu es en train de français non,
l'argent, peut-être l'argent.
qu'est-ce que tu es en train de construire dans la nation?
Champagne. Sasa ngoma ya kwako na Big Fizzo tayari ni collab ya kwanza ishatoka na ushafanya video. Kwanza ni kucongratulate kwa sababu wewe ni mwanamuziki mmoja mwa wanamuziki ambao wanafanya video nzuri na tena kubwa.
Merci.
Kuna zile za chini chini.
Kusikilikana merci.
Kuna zile za chini ya kwamba wenda Andiler mnafanya kazi kiujamaa, wenda Andiler unamlipa kidogo, ndio maana hauwezi ukashanje. Tupe siri hapo sasa.
Andi tunatumika. Bwana, ni usipigie mimi mapine yangu. Nani? Unisukulia mimi mapine yangu.
Utaniambia niikate kweli?
Acha nisukulia mimi mapine yangu. Nani?
Andiler mnafanya kazi je? Kuna kile kitu cha ujamaa, hamna malipo makubwa au ndio maana hauwezi ukachange? Ni zile zinasemekana huko chini.
Professionnalisme. Sawa, tunatumika kiprofessionnalisme. Na ndio mimi namulipa, tunafanya kazi. Sawa. Sasa mais maisha, pour ne pas être hypocrite, ushatumika na mtu kitu ya 10 ans. Sawa, unatumikaga 10 ans pendant tu as fait 10 ans. Kitu ya 7 ans, 6 ans comme ça. Unatumika na mtu. Clip zote anakufanyiaga wewe. Il y a un moment inafikaga, naweza nikajikuta kuko ma difficulté fulani. Atani ça c'est normal dans la vie. Partout et ailleurs, bastare bote ba dunia mzima, c'est comme ça. Mais nalipa, je paye. Alors ni mtu anafanyia kazi za bien, anatumikia maclip ya mzuri. Je n'ai jamais kutumika na Andi nikafaa clip yenye iko échec. Natumika maclip yote zinakuwa ziko bien. Pourquoi nataka nitumike na mwingine producteur? Non.
Yawezekana kwamba unamlipa mshiko mkubwa kuliko wengine, ndio maana video zako zinang'aa kuliko zingine.
Ah, ni problème kwanza cha kwanza ni mie kwanza oni niangalie kwanza gisi niko. Oni niangalie kwanza oni baba oni.
Nafikiri ataonesha
Angalia sasa, uniangalie, wewe uniangalie. Sasa angalia tu kisi mimi navala. Wewe tu angalia tu kisi mimi navala. Je, ukweli. Na dunia leo watu batapanaki. Unaweza hata upendeze aye, utafika fasi utasikia watu wanasema, ah, ule naye anajiona. Ah ah, mwambie anapendeza. Sasa leo usikuwa chunga bakutape, jitape. Kula kubyako.
kula kubyako.
Kula kubyako, kula kufranga yako. Kula kumali yako. Jitape kama unapendeza ni vyako. Sawa, jitape inapendeza. Wewe ndio ulitoka, wewe ndio uliuza ile kiato. Uliuza juu uliipenda. Hakuna mwali kupendea.
Sasa wakati unaivala unaona inakupendeza, sema hiki kiatu inanipendeza. Kama yeye kuona kana kupendeza atajijua. Unaelewa? Ndio maana mimi nakwambia hivi, clip zangu zinapasha kuwa tofauti. Narudia kwa ile question. Zinapasha kuwa tofauti, zinapasha waka parce que kwa mimi peke kwanza niko swaga man.
Swaga man.
Sawa. Kisha navalaka bien. Niko na styliste mwenye ananivalisha mzuri, Google Style Modo.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi ni nani? Mimi niko na vyangu ni hatari kweli. Mimi nakuwa materme zangu, mimi naongea materme yangu tu. Unaelewa? Ah, ya, on comprend? Alors, unaweza nikasema kiufupi papa, mi yangu c'est ça, nikwambia c'est une question d'organisation et de professionnalisme. Kwa mtu mwingine hata umpeleke msona afai siku 20 kwa msona, hata umtie mclip anaonekana tu vile mtu mmoja anatoka kuzimu.
Utamuua. Siku 12 utamuua.
Ndio mimi nakwambia, nakutoa example juu hata umuone akiingia mclip anafanana tu mtu anatoka kuzimu. Mimi hapa hata nitoke mbusingizi. Nikilamuka tu hivi, nikiingia tu mclip watu wanasema huyu, una comprendre? C'est ça. Donc clip zangu kama zinakuwa propre, zinapendeza, mimi peke kwanza niko propre. Mimi mwenyewe napendezaga. Na leo mimi nafanya vitu viko question de natia pesa chini, natia franga chini. Nafanya vitu ya juu ni kazi naheshimia. C'est ça.
Kuna zile decoration sasa. Kuna vile vipendezesho vya clip. Unaona, c'est vrai clip imepangiwa, lakini kuna vile vipendezesho, yale maua, vile vitu umetia kwa ile muziki wako, huo muziki wako na Fizzo, kuna vitu huko kama ubu masashe wa mpya. Zile decoration nani nazipanga? Andile hamu nachangia idea?
Tunachangia idea, si yeye ni producteur na mimi niko artiste musicien. Tunachanga ma idea, nilikuwa naona clip iko hivi. Na yeye anasema ah, na mimi naona iko njoo hivi hivi na hivi na hivi. Ah, okay sawa tuongeze basi hivi. Okay sawa tuongeze na hii na hii. Clip inatoka. Sasa
Hivi umesema kwamba mmetengeneza kazi wewe na Andiler miaka zaidi ya 6. Leo hii pakija director mzuri na unaona kazi zake ni nzuri, anakupropose.
Andi njo director mzuri. Hakuna director mzuri.
Sina kwa sawa, panakuja wengine anayefanya kazi, wenda mimi naona kama ni mzuri huyo, anakupropose kufanya kazi naye. Je, utamkatalia?
Habitawezekana, mimi ndilere njo mwe. Bile benye atafanya ndile njo ndile anaweza bifanya. Ndile ni question tu ya franga basi.
Unaenda kwa Gigy Money, mna ngoma na Gigy Money, anakupropose director wake, itakuwaje?
Tutumike mimi na Gigy Money mwimbo. Kisha ananiambia director wake ndio tufanye na clip. Baki ile clip itafanyiwa.
Haitafanyiwa. Kumbe mapenzi kwa Gigy Money ni unafiki.
Haitafanyiwa. Mai kama uko na mapenzi na mtu na anakwambia uende natembea barabara buchi. Juu unampenda na unaingia barabara buchi. Si ni question. Kama unapendana na mtu, juu unampenda. Chérie, nasikia uingie barabara buchi. Na wewe ule buchi barabara. Juu
Hivi inafika unageuza maikazi yako unapofanyia kazi. Kwa mfano unaishi Tanzania au unaishi Marekani.
tunamtakia ndi.
And si njoo nakuuliza kwa sababu wewe umesema hauwezi ukabadilisha.
Si tunaenda na ndi tunaama naye Tanzania.
Asante sana Andy, Champagne mtu wako. Damu damu. Champagne kano kanya. Juma imba Kirundi mzee. Nataka nimalizie kwa Kirundi. Abarundi bariko baragukurikirana babandi bari hanze.
Niko artiste musicien burundais, nafanya muziki Burundi, popularité yangu iko Burundi. Muziki, nisikilize. Muziki, base ya muziki inaanzia sawa pale kwenye uko. Wanifuata bien? Pale kwenye uko ndio kwenye base ya muziki inaanziaga. Popularité ya Burundi. Nataka nibambie kitu kimoja kenye ifo batie mkichwa. Ba journaliste ya Burundi, nataka nibambie kitu kenye ifo batie mkichwa. Ba DJ ya Burundi, nataka nibambie kitu kifo batie mkichwa. Muziki cha kwanza kina representer nchi, ina representer drapeau ya nchi, ina kurepresenter wewe kote kwenye utaenda. Sawa? Ukishasema tu je suis burundais, directement banafika banaanza tafuta star wa nchi yenu. Mfano ukiona Kongo, ukisema kwa Congolais, unasikia directement afika sema ah, Congolais wabako na Koffi, kwa na Fally Ipupa. Niko Tanzania, directement unaona baadaye Diamond, ah, wana baadaye Diamond kule ni sawa. Niko Nigeria, ba Davido kule. Unaelewa? Donc je suis burundais. Là directement unapisha nasema ah OK. Unaona ma image afari yazi. Unaelewa? Ah, champagne. Unaishi kule uko wa Burundi. Ah, kule kwa champagne ni hatari kweli. Unaelewa? Kibana kama hiyo ni hatari kweli, ni source inatoka wapi? Burundi. Donc mwenye na akili anifuate bien hapa hii fasi, kwa hii fasi ninaongea. Nataka sema nini? Parce que tuko déjà tuko mu fin ya interview.
Mwenye kuna akili naomba anifate pa bien.
Nani, swali la mwisho kuna lijibia na sijalikuuliza. Umelipata mapema mapema.
Okay. Uko Murundi, support muziki ya Burundi. Sawa. Artiste Burundi alitoa chanson, fanya challenge ile nyimbo ifanye na unajisikia kuifanya tant que Burundi. Sawa. Inamsaidia ule artiste musicien. We Burundi, uko Belgique, uko France, uko Angleterre, uko États-Unis, uko Rwanda, uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda. À partir ya weye utavendre ba artiste ben kule kwenye uko, parce que tu as des amis, tu as des amis américains, tu as des amis blancs, uko na bami ba Tanzanien, uko na bami ba Nyarwanda, uko na ba Kenya, uko na bami ba Congolais, uko na bami ba Ugandais. Na kamata ile kidogo hivyo. Uko na bami ba Sud Africain. À partir ya weye, Sud Africain anaweza kayua Mr Champagne. À partir ya weye, Sud Africain anaweza kayua Fariaz. À partir ya weye, Sud Africain anaweza kayua Natasha. Uko unifuata bien? Alors, wakati unafanya challenge ya nyimbo ya msanii wenu, c'est possible unaweza kuposter ku statut yako. Tu es en train de chanter Marcelina, Marcelina, yumiruhande Marcelina. Hautakosa baami wawili batatu watakuuliza ni nani mwalimba? Wale ni msanii wetu wa mwinchi yetu. Jina yake nani hivi na hivi na hivi. Inampatia hata ende mu YouTube a découvrir le artiste. Alors, ba Burundi par exemple bakikuwa 100, 200, 300, 1000, 2000. Sawa, munafanya hivyo. Est-ce que amoni kama mnavendre muziki yenu sans le savoir? Kwa fier na kitu kyako. Kwa fier na kitu kienu. Sawa? Challenge ndio kitu ya kwanza kinapatia muziki power kubwa ya ile muziki kwenda nje mupengine sans le savoir. Kitu ya pili, muziki ni loisir. Wanifata bien? Unaweza kuwa hauko Burundi, sawa, mais unaevolue Burundi, unafanyia muziki Burundi, unatumikia Burundi na unapenda Burundi. Kama unaya mimi najua uko mu media au uko mu kitu fulani unafanya hivi na hivi na hivi. Ule artiste musicien kama unamwona iko na talent, mumusupport. Sawa? Kenye mwe mna bénéficier kwake, anavendre nchi yenu, anavendre muziki yenu, anaipromouvoir, anaipeleka nje. Sawa? Anaisukuma zaidi. Mumnamprofite, mumutumikishi. Kama gisi unaona mainchi zingine, unaona France batakamata kama ni joueur mwa hivi, unaweza kutaka ni joueur kama ni Malien, bana mrécupérer cheza hapa mu équipe nationale ya France. Mais anatumikia France, coupe inaenda wapi? Inaenda wapi? Inaenda France. Betenda Mali, inaenda France. Inafaa fierté ya nini ya France? Tu vois? Ndio unata ba Américain, unaweza kuwa génie mmoja hivi. Bana kurécupérer, banakufanyia kila kitu, banakulipia kila kitu, banakukulisha, banakufanyia kila kitu, banakunégocier tu, bakufanya nini? Bakuchanger nationalité ukuwe américain, c'est tout. Na unafanya kazi yako yote pale Amerike, biote utakuwa découverte utakuwa unafanya ni bénéfice ya nini? Ya Amerike. Unaelewa bien? Ndio maana unaona hata wale ba Akon, kwa usikia kama problème ile tokaka Akon biko namdéranger mpaka changer nationalité parce que banataka ba bénéficier. Tu vois? Ah, Akon si kama ni Sénégalais. Ah, tu atoke, ah, huko c'est toka, toka. Sasa mkimfukuza mnaganye nini? Okay, anatoka anaenda Senegal. Sasa unatigani kwa? Acha baki pale Amerique, atumikie Amerique, mais bénéfice na baki mu Amerique. Kitu cha pili. Cha tatu, uko DJ qui doit avoir fier ya kucheza miziki yenu. Piga miziki yenu. Uko napiga miziki, kitu ya kwanza mkichwa yako, anza angalia machanson ngapi zilitoka Burundi za bien. Ndio cha kwanza. Kama ulisoma DJ Watts, ana soma ma article ya DJ. DJ ni mtu mwanafanya chanson ivume. Hapana kuchunga nyimbo ishavuma njoo uicheze. Cheza nyimbo juu wewe uivumishe. Hapana DJ mzuri ni mwenye anavumisha mwimbo. Hapana DJ mwenye subiri nyimbo ishavuma ndio naye anatia sasa, watu wanafurahi. No. Acha watu wafurahi, jisikie fier, watu wako wanafurahia nyimbo, unajisikia fier kama mimi nilivumisha hii nyimbo. Mimi nitie nyimbo mutan. C'est ça un DJ. Mais ba DJ wetu wengi anasubiri nyimbo ishavuma njoo anaikokota. Na uko DJ kama hapa Burundi kwa DJ mwenye souci yake avumishe mwimbo ya nje ke avumishe mwimbo ya hapa. Akili kidogo. Juu ya nini? Anawaza ke akivumisha yule artiste atabénéficier, atavuma. No. Unavumisha njoo nje. Acha kuwaza artiste musicien, waza muziki, waza inchi. Unanifuata bien?
Media online. Uko journaliste unafanya media online. Usiwazi bénéfice yako wewe peke. Waza na bénéfice ya artiste musicien. Sawa? Ou artiste musicien anafanya kazi nzuri. Kuwa en actualité. Ndio mimi natoa kila siku mfano. Sio kama platform. Sitasema msita basema juu mko hapa sema unasema nianze batapa. Sawa, sio kama platform. Kuna vitu wanafanyaga na akuwe underground anaanza muziki juzi bana post. C'est bien. Ni bien. Na akuwe fulani bana poste. C'est ça. Sasa wewe imagine tuseme leo bifanyiwe vile mu ma media online yote. Si ba petit bengi batajiretrouver na batapanda zaidi. Ya, bila kusema se huyu ni msanii fulani mnaegemea wote kwa huyu msanii. Ah ah. Ah ah. Muegemee kwa wote. Huyu alitoa, okay, hii ni chanson nzuri. Unasikia kama ni chanson nzuri, usiifanyie kazi. Usiwaze leo ba journaliste bengi, ba nani, ba DJ bengi, banawazaka kwa akili yake yeye. Kama mwimbo inatoka, hata ni kali. Yeye pole awaze ile nyimbo ni nyimbo ya Burundi. Sasa itapigwa nje, bataongea ya une chanson qui a cartonné ya Burundi, ndio batasema. Yeye ole awaze ile, yeye anawaza directement jina, anawaza directement ule msanii. Ah, msanii fulani alitoa mwimbo, ah, asitaipiga. Ye ole aongea aseme ewa nyimbo napiga, juu hii nyimbo itoke iende Kongo, ivume. Baseme nyimbo moja vya Burundi inaacha raji hapa. Ni kama kisi tunaona nani? Tunataka hawa Wazuchu. Biko wanatufinya hapa hapa. Kisha na watu yote sukari, sukari, sukari. Mtu nafinywa ajabu. Iko na anatufinya ajabu sana kuya hapa anabeba mamilioni. Anaenda.
Na amepewa promotion na watu.
Na kuna kwa machanson za bien. Bien c'est ni chanson ya mzuri. Si abakatazi kupiga nyimbo ya mzuri, lazima uipige. Sababu DJ wetu wanazidisha. Anakatala kupiga ya wewe hapa juu utavuma, peut-être utapata quelque chose, yeye Afrika anaacha kupiga. Na ndio inaua. Ndio confusion yenye iko ndani ile. Leo mimi na dévoiler ile ndio confusion yenye iko mu watu. Ile ndio confusion yenye iko mu game ya muziki ya hapa Burundi. Entre les DJ, les artistes musiciens, les promoteurs de la musique, ile ndio kitu kiko ndani. Na kila mtu wote mwanasifuata hii emission banabijua kama ni kweli. Bana angalia mtu ule kuangalia muziki ya nchi. Ndio problem. Anaangalia huyu ni fulani. Sitacheza hii muziki, ni muziki ya nani? Ya Double J ya. Sitaicheza, Double J atavuma. Ah ah, usiangalie Double J, angalia ndio muziki ya nchi. Ile mwimbo itaenda wapi, itafika wapi? Kama kisi niko naangalia Natasha banampiga kwa mattress, c'est la fierté ya nini? C'est fierté ya Burundi. Fierté ya Burundi. Kila wote mu Kenya au mu Tanzania wala Muganda kote kwenye iko akiangalia sasa wanaona pale iwa mashazo za Burundi zishinza pita hapa Burundi inapata. Sasa hiyo tunaona kama muziki ya Tanzania ya Rwanda iko inapita sana mattress man, tunasema nini? Sasa basi tunaongea sasa Bruce Melodie masiku anacheka, tunasema muziki ya Rwanda masiku inakia moto. Sasa
Mimi nizani kama na hakuna cha zaidi hapo, kwa sababu nimetaka kumwambia bana ye, ujumbe wa mwisho tunaoweza kuwaachia waliotufuatilia mwanzo hadi mwisho ni upi, lakini Mr Champagne akasema bana ye, haujaniuliza kwa sababu nimetaka kumuuliza kwa lugha ya taifa, akatupatia jibu mapema mapema. Sasa mimi ni muda wangu wa kukushukuru na muda wa kukupongeza na kukutakia kazi njema kwa kila fasi.
Nashukuru pia na kunipatia hii kipindi. Albumu yangu muko Marcelina, muko I Love You Remix, muko Kinanguka, muko You and Me, muko Kizunguzungu, muko Mchanganyiko, muko Muniachie, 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 Muniachie mupenzi wangu. Oh baby, nakupenda sana. Yee.
Tuimbie Marcelina.
Marcelina, Marcelina, yumiruwande Marcelina. Iyo jenda gukunda manurandura kama maoro turi kumwe nuva ni mu paradiso.
Asante sana, niko siku ni hatari kweli, niko imeze.
Ni hatari kweli.
Reka ndagusaba yuko Imana yogutiza amagana amafaranga byose mu mahoro. Subscribe ni mutararikora, ariko kandi huu ujumbe kwa sababu Zuchu mwenyewe ameacha utata nchini Burundi. Gygy Money pia umesikia mapenzi kwake, TV online umesikia visanga vyao, lakini sisi watangazaji tunahusika kuharibisha muziki wa Burundi pia na ma DJs tunapasha kufanya kitu kinaitwa umoja, kwa sababu umoja ndio nguvu. Jabless.